Mambo ambayo yamekwenda kufanyika ndani ya ukumbi huu wa Johari Rotana hapa jijini Dar es Salaam ni kama ulivyoshuhudia mtazamaji, udhamini wa shilingi bilioni 26.1 ambao M-Bet wamekwenda kusaini na Simba Sports Club. Hii inaonekana kwamba ni mkataba mkubwa sana, mkataba wa miaka 5, pesa ndefu ambayo wamekwenda kuiweka M-Bet kuhakikisha kwamba wanadhamini na wanakuwa wadhamini wakuu wa klabu ya Simba Sports ambayo ina makao makuu yake hapa jijini Dar es Salaam. Bwana, nikukumbushe tu awali kwamba kabla ya M-Bet kudhamini klabu ya Simba ambayo tarehe 14 mwezi Julai walitangaza rasmi kwamba wanakwenda kuingia mkataba na M-Bet na wamesaini mkataba ambao hawakuweka wazi, lakini hii leo wamekwenda kuweka wazi kila kitu kuanzia mwaka ni miaka mingapi, lakini pia kujua na kuweza kuendelea kwamba ni wa kiasi gani. Bilioni 26 kwa muda wa miaka 5 zimekwenda kumaliza kabisa utata ambao ulikuwa nao wewe mtazamaji kuhusiana na kwamba wamedhamini kwa kiasi gani na nini ambacho wanakwenda kunufaika Simba, lakini bila shaka umekwenda kushuhudia na kutazama kila kitu ambacho kimetokea hapa kwenye ukumbi huu na mambo yote yamewekwa hadharani. Miaka 5 kwa thamani ya shilingi bilioni 26.1. Baada ya kutazama hawa, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye ukumbi huu. Tupate kuwasikiliza maoni yao, nini ambacho wamekiona kuelekea katika mkataba huu ambao umekwenda kufanyika hivi karibuni na hivi punde tu na Simba Sports Club. Tanzania ya sasa ni wanawake kwanza, na hapa nataka nianze na mama kabisa aweze kuzungumzia namna ambavyo ameshuhudia mkataba huu wa miaka 5 wa klabu ya Simba na M-Bet. Yeye kama yeye ameonaje, na lakini pia atuweze kutuambia faida ambazo anaona Simba watakwenda kunufaika nazo zaidi. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo baba?
Sijambo, kwema?
Kwema kabisa.
Mnyama kweli kweli.
Mnyama kindakindaki.
Bilioni 26 kwa muda wa miaka 5. Vipi gepo wapinzani wenu wana milioni 12 kule kwa miaka 3. Vipi unaonaje mkataba huu kwa upande wenu?
Mkataba wetu ni mnono. Ni mara mbili actually. Ni mara mbili ya mkataba wao. Kwa hiyo tunafurahi sana M-Bet kwa kujiunga katika familia yetu ya Simba. Naamini hawatajutia kwa sababu Simba ni timu kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Na wao waliangalia ukubwa wetu wakaona hapa tukiwekeza watapata mafanikio makubwa zaidi ambayo pesa walioiweka mezani. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwanza M-Bet kwa kuliona hilo, lakini niwasihi wanasimba wenzangu, washabiki na wanachama tuwaunge mkono M-Bet kwa sababu 26.1B is not a joke. Ni pesa nyingi, kwa hiyo lazima tuonyeshe kwamba hawakukosea. Walipokuja kwetu hawakukosea. Kwa hiyo mimi na furaha sana, historia imeandikwa, Simba na ukubwa wake na M-Bet na ukubwa wake, tumeunganisha, tumekuwa familia moja.
Kwa mashabiki ambao pengine hawajapata nafasi ya kushuhudia kilichokuwa kinaendelea hapa, una lipi la kuambia ambao wamekosa nafasi hii lakini taarifa wamezipata? Lakini pia hapo hapo tujuze kwa upande wenu furaha yenu mashabiki kuelekea Simba Day. Kwa bilioni hizi 26 zitachangia nini kwenu? Zinawapa morali gani kuelekea katika kuhudhuria kwenye mechi hiyo?
Actually morale iko juu sana. Before hatujajua kama kuna mambo ya 26.1B, morale ilikuwa ni kubwa. Tuko kwenye magrupu yetu ya Simba, tunahamasishana sana kama kawaida yetu. Sisi huwa hatuna kazi chafu. Sisi kwenye kuhamasishana tuko vizuri. Kwenye mitandao ya kijamii tunahamasishana vizuri. Kwenye groups zetu zote za Simba tunahamasishana vizuri. Simba Day ni ya kila mwana Simba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kuwakumbusha ama kuwahamasisha wana Simba wenzangu popote walipo katika Tanzania waje siku yetu ambayo ni Simba Day. Kama mnavyofahamu, Simba ndio iliyoasisi ama iliyoanzisha mambo ya Simba Day. Wenzetu hawa upande wa pili au majirani zetu wameiga, sijui umenielewa. Kwa hiyo vitu vizuri huigwa, wala hatuoni vibaya. Kwa hiyo tuwaonyeshe kwamba sisi ndio walimu, basi waje kwa wingi, tujaze uwanja wetu wa kwa Mkapa. Na wakaribisha sana, na kila mtu siku hiyo aje na jezi yake mpya. Naamini Vunja Bei atakuwa labda ameshafanya mambo ili tuzindue jezi zetu, tuende na uzi mpya, na kama itakuwa bado uzi mpya haujatoka, Naamini tutakuwa tumeuzindua before Simba Day, ila sina uhakika kama tutakuwa tuna tayari umeshaingia sokoni, lakini even if haijatokea jezi mpya kuwa sokoni, basi tuvae jezi zetu za zamani. Mambo yetu yale tunajua tunafanyaje ili tuweze kuzivaa jezi zetu za zamani. Mambo yalishaanza huko, ndo maana wenzetu kule wakapata pressure ile, wakakurupuka na nini, lakini hayo tu yameshapita. Sisi tuangalie familia yetu mpya MBet, tuko nao, hawatajuta. Tunawapenda sana. Miaka 5 tutakuwa na mambo makubwa. Kama mnavyoona usajili mkubwa umefanyika, kina Okra wamekuja na kina Mohamed wamekuja, mambo mengi mazuri yatakuja. Kwa hiyo wana Simba tuwe wamoja, tushikamane, tusiumbishwe habari za kwenye mitandao, sijui sisi sijui hivi, tuyaache au tuachie wenzetu waropokaji. Sisi mambo yetu kimya kimya, na ndio maana hata unaona mkataba mnono kama huu mambo hayajaliki, yani kila mtu kajulia hapa hapa. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuichagua Simba kuwa timu yangu pendwa. Nafurahi sana kuona waandishi wa habari mmetusupport. Kwa hiyo tuwe pamoja.
Shukrani sana mama.
Haya, asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, bado tupo na baadhi ya wadau wa soka hapa nchini ili tuweze kujua kwamba namna gani ambavyo wamezipokea hizi bilioni 26.1 za udhamini wa MBet kwa Simba Sports Club. Naam, tumemalizana na mama anayeeleza mambo yake aliyoyaona na furaha yake kwenye mkataba huu mpya wa Simba na MBet. Bana, sasa hivi nipo na kijana ambaye amevaa jezi yake ya Simba. Huyu ni mwanachama wa Simba ambaye alifanikiwa kufika katika eneo hili ambalo Simba na MBet walikuwa na jambo lao kubwa kabisa la udhamini wa klabu hiyo ya Simba ambayo wamekuwa ni wadhamini wakuu sasa hivi MBet. Bana, vipi?
Safi safi.
Kama kawaida.
Ndio.
Naona mmejitokeza sana mashabiki wa Simba hapa mkiwa na hamu kubwa kutaka kujua pengine MBet wamekuja na jambo gani kubwa mara baada ya tarehe 14 Julai kuweza kutangaziwa kwamba watakuwa wadhamini wenu wakuu.
Mimi kwanza tumejitokeza, tulikuwa na hamu kubwa. Ni ushukuru uongozi sana kwa hatua hii ambayo tumefikia. Tunaona sasa kuna mwanga, tunaelekea kule ambako tumekuwa tukitamani sana kwa miaka mingi. Hii ni wape sana hongera viongozi wetu, kwa sababu naona wanatupeleka kule ambako tulikuwa tunatamani kwa miaka mingi. Tumekuwa tukiona kwenye vilabu vingine vya wenzetu, ukubwa hauwezi kuja bila kuwa na fedha. Ukubwa unahusisha bajeti, namna ya maandalizi, ni lazima usajili wachezaji wazuri, huduma nzuri kwa klabu, ndio zinawezesha klabu kufika pale ambapo tumekusudia kufika. Tunakusudia kufanya vizuri klabu bingwa, hatuwezi kufanya vizuri kama hatuna mikataba mizuri kama hii inayoweza kusaidia huduma kwa ajili ya klabu. Kwa hiyo mimi nipongeze sana uongozi, kama wanachama, kama mashabiki na wapenzi tumefurahi. Niseme kwa niaba, nina hakika wengi wamefurahishwa na hiki kitu waliosikia huko, na sisi tuliokuwepo hapa tumeripuka kwa furaha sana. Maana tulikuwa tuna hamu ya kusikia, hasa ukizingatia wenzetu juzi walikuwa wameshatangaza udhamini wao wa miaka mitatu kwa dola bilioni kwa shilingi bilioni 12. Tukawa tunasubiri tuone na sisi. Kweli napongeza hata kwa ajili ya SportPesa walichokifanya kwa Yanga, lakini nadhani kwetu tunahitaji pongezi kubwa zaidi, kwa sababu mkataba umekuwa ni mkubwa kwa kiwango ambacho hatukuwahi kutegemea huko nyuma, lakini sasa tunaona tunakuelekea ni kuzuri. Bilioni 26 kwa miaka mitano, milioni 4 ukianza kuchukua uje milioni 4 uje milioni 5 uje milioni 5, bilioni 4 peke yake tu hizi kwa mwaka mmoja, ukichanganya na pesa ambazo zitapatikana kutoka kwenye vyanzo vingine, kiuhakika kabisa zitasaidia sana klabu zetu hizi kufanya vizuri na kufikia malengo ambayo tumekusudia kuyafikia kwa miaka mingi. Naona sasa mapinduzi ya mpira kwenye nchi yetu yanakwenda kufanyika kwa haraka na kwa kiwango cha juu zaidi.
Kitu gani ambacho nadhani pengine kwa sasa hivi Simba wakikipa kipaumbele kukifanya kitaleta maendeleo makubwa sana kwa upande wa klabu hiyo katika udhamini huu mpya wa MBet?
Kitu ambacho Simba wakielekeza kukifanya kwenye nguvu zaidi ni kwenye miundombinu. Kwenye miundombinu ya klabu, kuandaa mazingira mazuri ya mazoezi, mazingira mazuri ya training kwa ajili ya klabu, mazingira mazuri ya kambi, kuwe na vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuhudumia wachezaji ili wawe kwenye viwango bora katika kucheza. Maana mwisho wa yote klabu ili iweze kuwa kubwa na kuonekana inafanikiwa ni pamoja na klabu yenyewe kufanya vizuri kwenye mashindano. Na ili kufanya vizuri kwenye mashindano lazima wachezaji wako waandaliwe katika viwango vizuri. Na huwezi kuandaa wachezaji kwenye viwango vizuri kama huna facilities za kutosha, na facilities zinataka fedha. Kwa hiyo Kwa fedha hii nina uhakika viongozi wangu kama wataelekeza huko pia itatusaidia sana kuboresha ubora wa timu. Na kuboresha ubora wa timu, timu inapofanya vizuri ndipo klabu inapozidi kujitangaza zaidi na brand yake inazidi kuwa kubwa zaidi. Hilo nadhani litasaidia kwenye eneo, lakini pia kwenye usajili wa wachezaji. Wakati mwingi tumekuwa tukitamani kupata wachezaji wazuri ambao tunawaona kwenye vilabu vikubwa na vizuri, lakini tunashindwa kuafford kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo nadhani hii fedha sasa itakwenda kusaidia kwenye msimu ujao unaofuata, itatusaidia sana kwa sababu sasa hivi wachezaji wengi tumeshawasajili. Kwa hiyo nina uhakika kabisa msimu unaofuata itatusaidia sana kufanya maandalizi ya kwenye viwango vya juu zaidi.
Shukrani sana bosi wangu.
Asante sana.
Na mtazamaji, hao ni baadhi ya wadau ambao wamejitokeza katika ukumbi huu wakiwa wanashuhudia kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, ikiwa ni M-Bet wakiwa wanatangaza rasmi kuwa wadhamini wakuu wa klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi bilioni 26.1. Hizi ni fedha kubwa kweli kuwahi kuwekezwa hapa nchini kwa upande wa vilabu, na tumeshuhudia namna ambavyo watu wamejitokeza hapa na wamefurahishwa na namna ambavyo udhamini huu umekuwa na fedha nyingi. Nikukumbushe tu kwamba wiki moja iliyopita Yanga waliingia udhamini wakasaini mkataba mpya na SportPesa ambao pia walikuwa wanawadhamini Simba Sports Club kwa gharama za shilingi bilioni 12.3 kwa muda wa miaka 3. Bana, mimi naitwa Emesto Eliud. Haya ndio mambo yaliyokuwa yamejiri katika ukumbi huu. Moja kwa moja, muhimu tu endelea kusubscribe YouTube yetu ya J5 TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali.